Harmonize in Nairobi, Kenya, the Embassy Bistro, bila kukosea, ndo sehemu ambayo naenda kutumbuiza usiku wa leo. Mambo vipi mzee?
Fresh bro.
Kenya umepokeaje? Umeonaje Kenya nini ilivyo? Najua umetoka juzi kati tu hapa pia.
Ah, unyama tu, the weather kidogo tumebadilika. Baridi kidogo hivi.
Alafu uko single mbaya zaidi. Tell us about show ya leo, Harmonize, theme ya show jinsi ambavyo ilivyo kwa ujumla leo hii. Umetoka Kenya juzi tu hapa. Unapopokea booking ya shows ambazo ni sehemu moja mfululizo, kwako huwa na sound vipi? Lakini pia theme ya leo ukaona kwamba acha nirudi Nairobi licha kwamba nimetoka juzi kati.
Kwanza Nairobi ndo mji wa pekee wa nje ya Tanzania au Kenya ndo nchi pekee ya Tanzania, ukiacha Tanzania nimefanya show mara nyingi sana tangu nilipoanza muziki. Sikumbuki hata mara ngapi nimekuja Kenya. Sikumbuki mara ngapi nimeperform Nairobi. Kwa always ni kama nyumbani na it's always vibe unajua. Kwa nikiwa hapa utofauti hauwi mkubwa sana. Umeona, it's always vibe, good energy, tuna enjoy. Yeah, tuna enjoy. Mimi enjoy tu na wanangu Nairobi.
Okay.
Yeah.
Sawa, Harmonize, ujio wako Kenya mara nyingi kwa mfululizo tumeona ukiwa unakuja Kenya. Hatumuoni Harmonize maybe akiwa studio na hang na wasanii wa Kenya, anafanya hivi na hivi na hivi. Pengine kuna project nyingi ambazo mmeshafanya na A-list artist wa Kenya, mmeshakamilisha, kwa hiyo huwa hampati time ya kuhang pamoja na vitu kama hivyo.
Mbona tunafanyaga sana nikijaga? Labda tumekuwa ukifuatilia kwa undani. Lakini tunafanyaga sana nikija I always hang out na brothers, najifunza vitu, umeona. Yeah, nafanyaga hivyo sana. Yeah.
Okay, sawa. Harmonize, nikiangalia kama ulivyosema kwamba moja kati ya nchi ambazo pia asilimia kubwa wanafanya shows nyingi ni pamoja na Kenya. Lakini pia kibongo bongo sasa hivi tumeona shows kama zimepungua kidogo, labda ni jinsi ambavyo pia Harmonize amejiwekea utaratibu wake kwamba bongo sasa hivi naomba tu relax kwa sababu tulishafanya shows nyingi, ama kuna mkwanja ambao pia pengine labda mapromota ama watu ambao pia wanakuinvite kufanya shows wanashindwa kufika kihatua cha
Yeah, kwa nadhani jitahidi tu kufuatilia vizuri.
Yaani pengine labda unapozungumzia Tanzania zaidi, show ambazo unazifanya mara nyingi labda kuta ni show labda za serikali, ila sio show ukamwona Harmonize ameenda sehemu labda anaandaa show au ameandaliwa show ameitwa, ni kwamba rate yako iko juu sana kiasi cha kwamba wanashindwa kukupata kubook labda Dar es Salaam pale tu muda mrefu. Harmonize, sisi upige show Dar es Salaam ni muda mrefu, ukiacha hii ambayo umeipiga juzi hapa.
Ndio maana naambia tunzeni kumbukumbu zenu vizuri. Kumbe juzi tu umejua.
Hii juzi umeipiga show. Unajua umepiga show, lakini ukiacha hiyo juzi kwa muda mrefu ulikaa bila kupiga show Dar es Salaam.
Ah, okay.
Hata mwenyewe kwenye promotion yako ulikuwa unaandika kwamba ni muda mrefu sija perform Dar es Salaam.
Kwa sababu nakuwa na bookings za nje nyingi, kwa hiyo tutakuwa tunapishana pishana, lakini pia swala la rates pia iko juu, lakini mimi naamini ma promoter wana afford kulipa hivyo, na ndio maana unaona tunafanya show. Kwa mfano nimefanya Castle Light Unlock final ilikuwa ni Dar es Salaam, kweli zunguka mikoa tofauti tofauti, au labda kuna show ambazo unatamani kuniona nikiwa nafanya unashindwa kuzungumza.
Labda
za mfululizo kama ambazo pia unakuja Kenya. Juzi kati ulikuwa Kenya, umerudi tena.
Ama juzi nilikuwa Uganda pia, umekosea. Nilikuwa Uganda, sikuwa Kenya. Nilikuwa Uganda.
Okay. Sawa, Harmonize, umekuwa una utaratibu wa show zako za Harmonize zile umekuwa ukizifanya since way back huko. Sijui plani ziko vipi kwenye kurudisha zile show ambazo naamini unamzungumzia Harmonize kwenye Harmonize, tunamuona Harmonize kwa ukubwa zaidi ya zaidi kwa sababu kutoka live band, yani maandalizi yako tofauti kabisa na show zote ambazo umekuwa ukizifanya ukiandaliwa. Nini ambacho kimepelekea kusizi kwa hizi show na tunaumaliza huu mwaka sasa?
Nimekuwa na bookings nyingi. Sasa kwa mfano labda ningekuwa nafanya Harmonize na hivi inahitajika last week ilikuwa Uganda, hivi niko Kenya, ninge perform nani sasa? Unajua ukiona mtu anafanya sana show za ndani, usikute muda mwingine show za nje zinakuwa hamna. Kwa hiyo unaona bora ujifanyie tu zako za ndani. Ila ukiwa unafanya booking mzee, kuandaa show stress, usione tu mtu ameandaa festival. You spend a lot of man time dedicated pia. Alafu mimi na perform na live band still. This is new venue ndio maana, kwa sababu kama umefuatilia vizuri hata show yangu ya mwisho nimeperform live band. Show ya Uganda last week nimeperform live band. Sijui live band ipi unayozungumzia.
Tunachozungumzia maandalizi ya Harmonize huwa yako tofauti na show zingine zozote kwa sababu ni wewe mwenyewe unaangalia nini ambacho unataka kwenye show yako zaidi tofauti na show ya kuandaliwa.
Harmonize zitakuja show zote ni sawa tu, ni performance stage ni ile, ni wewe tu unatakaje ufanyeje.
Nakumbuka show ya mwisho ya Tabata uliyofanyaga Tabata ile, that's yeah.
Last year, yes, natamani nifanye show za hivyo lakini muda pia bookings, I need to make money bro, I want to be rich. Hizo show unazozungumza wewe una spend, yani wewe una spend, unatoa hela mfukoni.
Okay.
But when you get booked, unalipwa, unaweka hela, vitu vingine vinaenda. Yeah.
Huo kauli yako ya kusema kwamba show, matamasha ambayo unaandaa mwenyewe huwa anatumia pesa nyingi ambazo unatoa mfukoni mwako, unaungana na kauli ambayo ishawahi kuisema ni mkurugenzi wa Clouds FM Of course ni mmiliki Kusaga alisema kwamba matamasha ambayo tunayafanya lese kama Fiesta tunatumia pesa nyingi zaidi kuliko faida ambazo tunazipata, tofauti na mitazamo ya watu wa nje. Unachokisema hapa ni the same ambacho na kile ambacho alikizungumza Kusaga maybe kinaendana. Ukiangalia show za kualikwa na show za kuandaa mwenyewe matamasha kama yale makubwa, anatumia pesa nyingi sana.
Yamezungumza opinion yake na sijui, lakini speaking of me, kwa ninavyoona, na sio mimi tu, msanii yote ni basic. Show ikiandaliwa na mtu mwingine, unachukua hela unaondoka. Unawatuburudisha unaondoka. Lakini show ukiandaa mwenyewe, ukiachilia mbali hela, stress za kuandaa show sio kitu kidogo. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Right.
Okay, sawa. Harmonize, speaking about Ibraah. By the way, Ibraah hapa katikati imekuwa kimya sana. Labda pengine tungependa pia kusikia kutoka kwako, labda kuna plan gani kuhusiana na muziki wa Ibraah. So far Ibraah tujawahi kusikiaga hata siku moja labda ametoka nje ya nchi kuja kufanya show kama ambavyo pia tunamuona CEO wa Konde Gang Harmonize anatoka mara kwa mara na nini na vitu kama hivyo. Hii ikoje labda?
Kutoka kwenda nchi ya nje kufanya show sio kitu kidogo. Kila kitu ni hatua. Hata mimi sikuanza tu nikaanza kufanya show. Unajua wasanii wa Bongo wangapi ambao tangu mwaka uanze mpaka leo hujawasikia wameenda kuperform show sehemu yote? Sio Ibraah tu peke yake. Lakini pia speaking of Ibraah, kuna msemaji ujue, msemaji na managers wa Konde Gang ndio wanaweza kuzungumza. Mimi Ibraah ni msanii mwenzangu, siwezi nikakaa kwenye interview yangu namzungumzia Ibraah. Unajua Ibraah hivi na hivi. He's a big dog already. Anaweza kujizungumzia mwenyewe. Wewe namba yake sio moja wewe. Mbona umuulizi hivyo vitu? Yes.
Okay. Harmonize, karibu sana huku. Niko na swali. Toka wachane na mpenzi wako yule wa mwisho, umekuwa ukipost, umekuwa ukipima sana ukimwi, ukitupostia sana. Je, ni kwa nini?
Kumotivate tu.
Okay.
Kumotivate, kukumbushana kwamba takiwa uwe makini. So nadhani swala zuri. Wewe unafanyaga hivyo? Unapima?
Pengine watu wana wasiwasi kusema kwamba au pengine Harmonize kuna sehemu alipita, kuna unaangalia mara kwa mara.
Hapana. Hapana. Alafu ukisha test ukijijua inakuwa ni taratibu, inakuwa ni kama hobby.
Na wewe huwa unawatesti, mfano ukipata mwanamke, tuongee kwa sababu ni vijana pia, wewe ni mtu ambaye una influence Tanzania. Una kawaida ya kumtesti mwanamke kabla ya kukutana naye?
Hiyo ni siri na makubaliano. Unajua kutest ulazimishwe. Yeah, hata doctor anakuwa maana uko tayari kutest na vitu kama hivyo. Sasa mimi sijafikia kwenye udaktari. Kwa hiyo mimi ama kwa kina jembe.
Okay.
Okay, sawa. Harmonize, juzi kati kwenye Instagram yako, I mean Insta story, uliposti screenshot ambayo pia ilikuonyesha ukizungumza na Sara na ni ex wako by the way. Ulidai kwamba wewe bado uko na mahusiano mazuri sana na ex wako wote na pia na Kajala mko sawa, si ndio?
Wote. Wote.
Kauli hii ikatafsiriwa kwamba maex ya wapindui kwa Harmonize. Harmonize ana
Hapana, I'm a good person. I have na mapungufu yangu, lakini mimi nina moyo mzuri. Kwa hiyo mapungufu yanaweza kawa ni machache, mazuri yakawa mengi. Kwa hiyo na kila sababu ya kuzungumza na kila ambaye nishakuwa naye kwenye mahusiano. Alafu muda mwingine maisha yatakiwa yaendelee. Hutakiwi kuweka vitu personal ulimbikize moyoni. Kwa hiyo mimi sioni sababu.
Okay, sawa. Hapo hapo kwa Sara, tunafahamu mengi alikuwa anazungumzwa toka uachane naye, lakini hakuna official statement ambayo ilishawahi kusema kwamba Harmonize amempa talaka Sara, na wewe ulikuwa ni mke wako wa ndoa kabisa. Na matumaini ndo hicho nasema hakuna official statement ambayo tumeiona, ututhibitishie leo hapa.
Una confirm vipi?
Na tumeona ukaribu wako useme kuzungumza na Sara pengine inatia moyo kama hakuna talaka zilizotoka. Tunaweza tukamwona tena ile mahusiano yakarudi, maana ndoa tayari mko nayo kwa sisi tunavyoona.
Wewe unavyoona, lakini hakuna ndoa.
Hakuna mshapeana talaka.
Nishasema sana hiyo. Labda watakao nibadilishe kauli.
Okay.
Hatukutoa official statement yote kwamba tumeoana. Kwa hiyo hakuna official statement yote kama tumeachana. Kwa hiyo
Ama kuna ile mtu anadai kwamba mtu anakaa na namba ya ex wake ya nini? Kuna mazungumzo gani yanaendelea kati yako?
sasa inategemea, ukimfanya adui huwezi kukaa na namba yake.
Okay, ulitumia muda gani baada ya kuachana na Sara? Kwa sababu ni mtu ambaye ulikaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Afu mkaja mambo akatokea hivi.
Hizo stories zishapita, zina hata impact. Let's talk about music, bro. My album is coming, unajua hilo?
Okay.
Visit Bongo. November 24th.
Ulituambia kuhusiana na Bob Shmurda. Bob Shmurda ulisema collab yake itatoka hata kabla hizi ngoma zingine. Nini ambacho kilipelekea hii collab ishindwe kutoka hapo?
Mziki ni plan, eh? Na ukubali ukataa, kila msanii wa East Africa ambaye amefikia stage yangu unakuwa na two targets. Yaani ni kama mtu ambaye unahudumia market mbili tofauti. Na kwa namna moja ama nyingine inatuchelewesha kufika sehemu zingine kwa sababu sisi tuna lugha yetu tunaoimba ya Kiswahili. Lakini pia sio mara nyingi sana nyimbo zetu za Kiswahili Kufika maeneo mbali kama ilivyofika Single Again, inakuwa nimetokea mara moja moja. Lakini pia watu wako, market yako ya Kiswahili pia inakuhitaji. Sio, umeelewa? Club wanahitaji ngoma za Kiswahili wacheze. Mtaa wanataka kusikiliza. Kwa hiyo wakati tumetoa Single Again nilikuwa nataka niachie na Shimoda, lakini market needs me. Nahitaji watu wanahitaji, ndio maana umeona ametoka kina Sijalewa, sio, umeelewa? Kwa sababu this is another market. Na nataka uzihudumie zote. Na confirm hiyo, na album mbili pia. Nafanya Visit Bongo ambayo ni totally Bongo Flava kwa ajili ya market yangu ya nyumbani. Alafu pia na album nyingine ambayo siwezi kuitaja jina sasa hivi.
Okay.
Lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah itatoka mwaka huu. Na humo ndo kutakuwa na hizo collaborations zote.
Kwa album mbili. Okay.
Yes, yeah, kutakuwa na collab tofauti tofauti. Karibia kila nchi unajua wewe ambayo inafanya vizuri kimuziki, kutakuwa na msanii.
Okay. Okay.
Kwa maana halisi, yeah, na maana yangu ya kufanya hivi.
Okay. Okay, wanasema kwamba kufanya collab na msanii let's say kama wa Marekani ni rahisi sana, lakini changamoto huwa kwenye kuachia wimbo. Ni kweli?
Baby Shimoda alishaanza kupromote hata kabla nyimbo haijatoka. Kama ushawahi kuona video anajirekodi. Mimi ndo nimegairisha. Sema no, I need my market kwanza. Yeah.
Niko na swali. Harmonize, wewe ni mtu you love so much tattoos. If you keep records, do you know the number of tattoos you have on your body?
Hamna, sijui.
Ujui? And what does it take for you to draw like a tattoo?
Yeah.
Because drawing a tattoo is not something easy.
Okay.
Yeah.
Tattoo, it's easy to me because tattoo it's our culture. Mimi ni Makonde, yani bibi yangu mimi ana tattoo hadi usoni. So it's normal. My tribe is Makonde. Google that. It is there. So tattoo is normal.
Okay.
Yeah. Ukinifurahisha na kuchora tattoo.
Okay.
Ukinikasirisha na kufuta.
Okay, tafsiri ya kwamba ukinifurahisha na kuchora tattoo, ukinizingua na kufuta, si ndio?
Na kuchora. Mimi niko
Inatupa picha kwamba maneno yanakuwa ni mengi sana nje kuliko wewe moyoni mwako jinsi ulivyo. Ndio maana mpaka leo hujafuta tattoo ya aliyekuwa bosi wako wa zamani Diamond.
sijafanya nini?
Kufuta tattoo. Tumeiona last time tuliona, yes, sijui kama sasa hivi. Maana umesema kwamba mtu okay.
Kononi wapi? Sina. Sina.
Okay.
Sina.